Mbali. Bwana Yesu asifiwe. Sio lazima uwe kama Askofu Flora. Najua mimi sina chochote, mimi ni hafifu hafifu, lakini nashukuru kwa neema ambayo na kibaji kidogo ambacho Mungu amenipa ya kwamba naweza kusimama na kutenda kazi yake mwenyewe jinsi anavyotaka mimi nitumike, kwa ile neema kidogo tu, kwa ile gift ambayo nimepatiwa. Lakini wewe labda uko naye zaidi ya masomo ya elimu ulipatiwa, unajua kusoma vitabu zote, unajua kila kitu yote kusoma, na unasema kwamba siwezi. Mtu wa Mungu, amuka darasani kama umelala. Ni wakati wa kusimama na kutumika kwa barua njema ya watu kushuhudia wewe mtumishi wa Mungu ya kwamba unaweza kusonga mbele na kufanya kazi ya Mungu pasipokuwa na uoga wowote, pasipokuwa na mabadiliko yoyote, pasipokuwa na kwamba kujipenda wewe mwenyewe. Tutumike, tufanye kazi ya Mungu, tukawapende wenzetu. Sema amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Angalia mwenzako kama afanye haleluya, yeye ndiye anayenipinga. Anasema kaka mama, neema yake iwezi nitosha hapa. Hebu angalia, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tutumike kwa neema ya Mungu. Wacha Bwana atuongoze. Sema amen. Tumepatiwa vipaji vya Mungu. Tunachukua taa tunaweka chini ya meza. Kuja fanya kazi ya Mungu. Sema amen. Haleluya. Nitume mimi Bwana, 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 nitume mimi Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi ninaomba usiku na mchana, naambia tu Mungu, hata nitume mahali hapa, nitume mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe. Anitume kwingine, maana hiyo mafuta iko. Bado nitaenda, nitatenda. Bwana Yesu apewe sifa. Maana najiamini na najikubali. Bwana Yesu apewe sifa. Maana jinsi alivyonituma ya kwanza, bado nitatoka, nitaenda. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Najua kwamba ingali iko wapendwa, wewe bado uko na uoga, unasema mimi siwezi. Mimi bado najiamini ya kwamba nitaenda, kazi ya Bwana nitafanya, hata kama ni mahali pale hapana mtu hata mmoja, nitaenda mahali pale, nitamwambia Jehova, najua Mungu wangu na uwezo na mamlaka. Nimekuja mahali hapa ni kwa sababu ya wewe Baba, tenda kazi yako. Tunangoja, tuna watu wengi hivi vile watu wamekaa, na tujue kwamba neema ya Mungu inatosha. La asha, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba tumekataa kwenda, tumekataa kutoka kwenda. Haleluya. Tutabaki jinsi vile tulivyo, tukilaumiliana tu. Wewe ulifanya, mimi sikufanya. Wewe umeenda sana, mimi sikuenda. Na mbali neema ya Bwana iko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata unapoambia kuja fundisha, kuja hubiri, songenipa kwa nini hukuniambia wiki iliyopita? Imagine, are you sick? Mimi mtu kama hiyo sitaki kuchukua kofi. Hata tungeniambia next week. Neno la Mungu kuna kujipanga. Haleluya. Silikuitwa ukakubali kufanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaambia tunakuwa kila wakati tunakuwa tuko tayari. Unapokuwa mtu jeshi, unapoenda vitani, wakati ulienda ukahitimu, ukasema yes, ndio, la, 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 yeah, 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 yeah. Yaani wewe uko tayari. Hata ukiambia toka nenda, uko tayari, umejiandaa. Bwana Yesu apewe sifa. Hauendi kutoka kwanza, unaenda kutafuta silaha unarudi. Watumishi wa Mungu, tujipange sawasawa kila wakati. Sema amen. Tuvae silaha ya Mungu. Haleluya. Bila kusurutishwa. Kuja kama umejipanga. Inaweza kukuangukia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Inaweza kuja na Mariamu anasema wewe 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 wewe, haya tokeni twende. Wewe umebaki, utafanya nini? Sema amen. Utakaoangalia ama sasa neema nitapata kwa sababu hawako, nguvu itapatikana. Haleluya. Onyesha ushujaa wako sasa hivi. Sema amen. Onyesha ushujaa wako sasa hivi na ijulikane na kila mtu. Sema amen. Wacha tuvae silaha ya Yesu Kristo. Wacha tutumike, watumishi wa Mungu, tutumike ndani ya madhabahu ya Bwana. Ni neema tumepewa nayo, tutumike. Sema amen. Kuja kama mtumishi wa Mungu, vaa vizuri. Kuja mahali hapo umejiandaa. Sema amen. Mtumishi wa Mungu.
Siku zote. Wacha kuja mahali hapa viatu hujapaka rangi. Na wewe unasema ni mchungaji. Hiyo kiatu lazima iwe na rangi. Enda hata kama utaenda kukopa, lakini rangi viatu ing'ae. Enda hata kama ni kwa jirani, shati iwe na pasi. Ndiposa uje usimame mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ningekuja mahali hapa nimechapa nguo yangu iko na kiraka. Hata niambie mtu roho Mungu anasema, usitasema huyu ananiambia nini? Ni kitu gani huyu ananifundisha? Sema amen. Lakini wewe mwenyewe unapokuwa uko sawa, kuanzia juu mpaka chini, mwingine hata nywele hajaenda kunyoa, ndevu amewachilia hapa. Tunajua waliokuwa na ndevu ni Haruni peke yake. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Hata napigananga na mzee wangu sema wewe mambo yako huko mbali. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye alikuwa na ndevu ni Haruni peke yake ndio alikuwa na ndevu kubwa kubwa. Na kila na tunajua wengi wao walikuwa ndio walikuwa walisaliti Yesu, si ndio? Wale walikuwa na madevu makubwa makubwa. Walikuwa wamejaza huku. Sema amen. Mafarisayo. Tuwe watu wa Mungu. Sema amen. Watu wa Mungu wa kujivalia vizuri. Sema amen. Wakati miaka itafika zaidi ya miaka 60, wakati ndio utaanza sasa kunyoa nywele, kunyoa mandevu. Utaanza sasa kwenye tengeneza kama ungali kijana Bwana. Sema amen. Wewe ukiwacha na wazee watafanya nini? Ianze na wewe. Sema amen. Kwa hivyo mtu wa Mungu lazima tujivae vizuri. Unapokuja kwa huduma wa Bwana kama mtu wa Mungu ulioitanishwa na Mungu kwa madhabahu haya, jivae vizuri. Sema amen. Mara nyingi mimi huambia nilikuwa mtu wa raba moja, lakini Bwana akanibadilisha, kaniondoa kwa raba moja, kanileta ndani ya viatu pea na pea. Ni kwa sababu ya kukaa ndani ya Yesu. Unapokaa katika neema ya mafuta na wewe unajikubali, Mungu mwenyewe analeta tu, Mungu mwenyewe anachumana, unapata zinamiminika tu, zinakuja zinakuja. Nilikuwa mtu wa mtumba, nilikuwa nikipita pale Kawangware ndio ninang'ang'ana kabisa nachagua, lakini Bwana akaniona ile neema pale ya kwenda kuinama mahali pale Kawangware sokoni sina, ndiposa hata akavunja mgongo, akaona huyo tena nikimpeleka mgongo ikiwa sawa atarudi mahali pale, akaona nitoe tu niende kwa duka niseme nataka hii, nataka hii, funga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hufanya kila kitu na sababu. Sema amen. Sasa ningeweza kwenda kuinama. Bandu bangu. Kwa nini mnajilet down? Hata siwezi. Mluya akasema, amangana kirigali, amangana kirigali, amangana kirigali, Nyasaye wakuya. Kweli amangana kirigali. Yes. Mungu anapenda maneno ya ukweli, maneno kirigari, maneno ya ukweli. Mungu anakupenda. Vitu vitafanyika tu. Viwete watatembea, viziwi watasikia, kwa sababu umejiamini ya kwamba Mungu anaweza. Lakini wewe unakuja wewe mchungaji kwanza, sasa umehubiri, mikono ndio umeweka kwa mfuko sasa. Sasa unataka kuhubiri mkono, wewe sio mchungaji bwana. Sema amen. Unahubiri kana kwamba mtu kwenda shule. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Andika hicho ndio umeweka kwa mfuko sasa. Na sasa unatoa sasa ndio unataka kutuonyesha vile. Ndio una nini? Hapana. Taki nguo yako vizuri. Weka ndani ya nguo bwana. Sema amen. Mchungaji mzuri amekuja kanisani. Shati lake nzuri la kola hili ameweka juu. Nini juu? Koti ameenda kununua koti la ambaye ni yule mzee ako pale Kawangware. Ako pale Kibera. Koti ambaye imempita na yeye mwenyewe. Ndiye amejiweka ndani amevaa. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi meni. Wacheni kuniangusha. Sema amen. Hallelujah. Tuwe watu wa kufanyika nyumbani mwa Mungu. Mwache tuwe barua njema ya watu wengine kusoma. Sema amen. Tuwe barua nzuri ya kusoma. Wewe mchungaji, wewe ndio ndoa yako ya kwanza mnapigana. Wewe mchungaji ndio wa kwanza unapiga mke wako. Wewe mchungaji ndio wa kwanza mnapigana.
Yaani wewe kila jirani wanamkanga wakiamshana, twende tuone kwa pastor wanapigana, twende tuone kwa mtumishi wa Mungu wanapigana. Are you mad? Ni barua gani watu watasoma kwako? Bwana Yesu asifiwe. Barua gani watu watasoma kwako? Kuna mtu atakufuata hata mmoja asema wacha niende nikaona penye mchungaji anashiriki. Hawawezi kuja. Maana anaangalia matendo ulio nayo, barua ambayo haiwezi kusomeka. Mchungaji gani aliye na wanawake watatu? Mchungaji gani aliye na wanawake wanne? Mchungaji gani aliye na wanawake wawili? Anasimama madhabahuni pa Mungu na anasema Bwana Yesu asifiwe. Huyo sio mchungaji, astahili kuitwa mchungaji. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema kae nyuma, hufundishwe na uhubiriwe. Sema amen. Hakuna mchungaji ndoa yake ni shida atasimama hapa afundishe kuhusu ndoa. Unafundisha nani kuhusu ndoa na ya kwako hujatengeneza? Wewe sio mchungaji, haufai. Bwana Yesu apewe sifa. Mambo ya ndoa wachieni Timotheo na kina Tito wafundishe kuhusu marriage. Say amen. Kina Tito Timotheo ni nani? Wale ambao tumefikisha zaidi ya miaka 50, miaka 60, tunafundisha wale vijana. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wewe bado utafundishaje ndoa mpendwa? Mambo yanakuwa ni magumu. Tengeneza ya kwako kwanza, miaka itafika utasimama kama Timotheo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo watumishi wa Mungu, ninawaandaa Bwana aweze kuwapigania. Kuja mahali hapa hubiri injili, mtumishi wa Mungu. Wewe unajua kwa under 35 miaka 40, wewe hubiri injili. Hubiri injili watu wafunguliwe. Hubiri injili ya kukata. Hubiri injili ya watu mioyo zao ziende mbinguni. Lakini Timotheo yake wachana naye. Bwana Yesu apewe sifa. Basi utaona Mungu akikuinua mchungaji. Utaona kwamba unaenda ndoa yako umenua vizuri. Hata ukienda mahali unakubalika. Wanasema hakika huyu ndugu, huyu dada, hakika Mungu amemsimamisha. Bwana Yesu apewe sifa. Wacheni injili ya Bwana isonge mbele. Haleluya. Tusiwe na uoga katika huduma wa Mungu. Tusiwe na kuogopa ogopa. Simameni, fanyeni kazi. Wacheni Roho ya Bwana waongoze. Maana mahali hapa tunajiita upako. Upako ni kanisa la Mungu. Upako ni Roho Mtakatifu, ni anointed iliyomwagwa ikatiririka. Sema amen. Si kwamba ya kujiogopesha, la asha. Bwana Yesu apewe sifa. Tusimame tutangaze injili ya Mungu. Tusiwe na uoga wowote katika neno la Bwana. Una pasi, omba jirani pasi, shati yako nyoroke, longi nyoroke. Sema amen. Kuja mahali hapa hata ukihubiri injili, hakika mtu atatoka moyo wake umepona. Sema amen. Bwana anataka mioyo zitakayepona za kwenda mbinguni. Sema amen. Tukubali kutumika, tusikubali kuwa Yona tukatupwa tukawa baharini. Unajua tunapokuwa Yona na hatutendi kazi ya Mungu, sisi ndio tunafanya kwamba meli inayumba yumba, na meli ni huduma wa Mungu. Wanapoona wewe sifanye na wewe sifanye, wewe sifanye, sasa si ile meli itayumba yumba. So anasema kumbe huko ndio wanakaanga, si huko ndio wanafanyanga hivyo, hata mimi siwezi. So wewe uonange vile wanafanyanga huko. Mfano mwema utoke kwako. Sema amen. When you are leader to the church, wacha yule aliye nyuma akusome kama barua nzuri. Sema amen. Barua ya kusomeka yenye matendo mazuri, si ya kuchunana chunana, la hapana. Toka kaenda, heshimu hata kama ana nguo mzuri, hata kama unamuona yeye ni mweusi sana na wewe mweupe, mheshimu tu. Amekwambia toka, kuja pale mbele, sema nashukuru sana, simama pole pole, kaenda pale mbele na ukae. Mpaka wengine naonanga mpaka wanabebwa na bagi, si ukuje, si ukuje, yani kama unapembelezwa. I can tell you me, it's maybe you, I can slap you because you are not a servant of God. You are not obeying. Wewe sio mtu wa kuobey. Wewe sio mtu wa kusimama kwa kazi ya Mungu. Hata ustahili kuitwa mtu wa Mungu. Wewe tayari dunia ishakutema. Sema amen. Mheshimu yule aliye ni mdogo, mheshimu. Hata licha wewe ni mtumishi wa Mungu, heshimu yule anayekusongesha tu. Mpe heshima yake na wewe utaheshimiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mpe heshima yake mchungaji. Si kwa sababu yeye ni mchungaji, huyu anaweza niambia nini? Wacha mimi nipite. La asha. Heshimu kazi mwingine na wewe utaheshimiwa. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Yesu asifiwe. Ndiposa ulisema nikiitwa taitika, nikiitwa taitika, nikiitwa taitika, nitafanya kazi ya Bwana. Oh, nitafanya, fanya kazi, fanya, oh, fanya kazi, fanya, oh, kazi ya Bwana. Nitafanya, fanya kazi, fanya, oh, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Uwe niko